Sehemu ya 22 ndio hii. Karibu mfuatiliaji wa simulizi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi kila siku. Endelea kulike, kushare, andika comment yako, na pia kama hauja subscribe basi fanya hima. Mimi naitwa Naima Mohamed na mwandishi ni Anna Chanel. Karibu. Ndege ilianza kutua taratibu mpaka ikisimama kabisa. Katrina alikuwa na furaha, ni kweli amefika kwao. Aliinuka na kutembea akishuka taratibu. Alipita kwenye korido na abiria wenzake ambao walikuwa wakiburuza mabegi yao, lakini yeye alikuwa na passport na kitambulisho feki pekee. Alikuwa na furaha, akatamani hata kukimbia, maana alihisi watu wanamzongazonga njiani. Alipofika mbele aliona dustbin, akatupa kile kitambulisho na visa ambayo kwa wakati huu hatakuwa na shida nayo tena. Alienda mbele na kukuta simu ya kulipia. Alichukua na kubonyeza namba kadhaa kisha akapiga, na ile simu ikaita na mwisho ikapokelewa. Sauti aliyotamani kusikia muda mrefu ilisema, "Halo, nani mwenzangu?" "Farah, ni mimi Katrina," alisema kwa furaha. "Katrina, ni wewe kweli Katrina?" aliuliza. Yaani Farah ni kama vile alikuwa haamini. "Ndiyo Farah, ni mimi," alisema Katrina. "Ulikuwa wapi? Ile siku nilipotoka chooni nilikutafuta sana. Mbona hukuwahi kunipigia? Katrina, ulipatwa na nini? Unajua nilikuwa na wasiwasi kiasi gani?" alisema Farah mfululizo bila hata kumsikiliza. "Samahani Farah," alisema Katrina. Farah alikuwa na furaha sana mpaka akajikuta anaongea mengi. Katrina anajua kuwa Farah ndiyo mtu pekee anayemjali. Alikuwa akiongea kama analia, yani furaha iliyoambatana na machozi ndani yake. "Niambie uko wapi nije," alisema Farah. "Nipo airport, nimerudi," alisema Katrina. "Sawa, usiondoke na kuja," alijibu na kukata simu. Alienda ofisi ya nesi mkuu na kuomba ruhusa ya siku nzima. Aliruhusiwa na kisha akaenda kabatini kwake. Akavua ile sare ya pinki ya unesi na kuchukua vitu muhimu kisha akatoka. Kitu cha kwanza ni kumjulisha Marcellus. Mbali na Farah, mtu aliyekuwa na wasiwasi na Katrina ni Marcellus. Alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda Handley kumtafuta, lakini pia alitumia wapelelezi kila aliwajua, lakini hakufanikiwa kumpata. Alibadilika na kuwa akilewa kila wakati kwa kumkosa Katrina. Alipata mpaka ajali kwa msongo wa mawazo, lakini hakudhurika sana zaidi tu ya michubuko mwilini. Sasa Farah anaanzaje kumwambia hizo habari njema? Farah alichukua simu na kumpigia. "Farah, nipo kwenye kikao, nipigie baadaye," alisema kwa sauti ile ya huzuni. Alidhani kuwa Farah anataka kujua upelelezi wa Katrina unaendeleaje, hivyo angemjuza baadaye, maana alikuwa na kikao cha mtu muhimu. Tayari Marcellus amefungua kampuni yake ndogo, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya sheria, na alikuwa na mteja. "Marcellus, Katrina amenipigia, amerudi," alisema Farah. Marcellus alikuwa amepigwa bumbuazi, akakaa kimya kwa muda. "Basi sawa, kama upo busy mimi naenda kumfuata. Usijisumbue, nilitaka tu kukutaarifu, endelea na kazi," alisema Farah baada ya kuona kimya. "Subiri kwanza, umesema Katrina yupo wapi?" aliuliza haraka haraka kabla Farah hajakata simu. "Yupo airport, naenda kumfuata," alisema. "Basi nisubiri nje ya hospitali na kupitia sasa hivi," alisema na kukata simu. Aliinuka na kuchukua koti lake alilolitundika na kulivaa. "Marcellus, kuna nini?" aliuliza yule mteja. Kwa sasa Marcellus akili yake haikuwepo. Ilikuwa kwa Katrina, kama ni mteja atapata mwingine, kama ni kesi zipo za kutosha, lakini Katrina yupo peke yake. "Samahani Mr. Zeng, nafikiri kikao tukatishe, ni muhimu zaidi hili jambo." "Marcellus, lakini kesi yangu ni muhimu zaidi," alisema. "Sawa, naelewa, ila kama una haraka sana, nje ya mtaa huu kuna kampuni nyingine ya sheria, ni bora ukaenda hapo. Samahani sana," alisema Marcellus. Alichukua funguo wake wa gari na kutoka akimwacha Mr. Zeng. Mr. Zeng alikuwa amekasirika sana, akawa anamwangalia tu. Aliondoka huku Marcellus akiwa hajali. Alipanda lifti na kushuka, akaingia ndani ya gari yake na kuelekea kumchukua Farah. Alipofika alimkuta amesimama nje. Farah aliingia ndani ya gari na safari ikaanza. "Nimempigia simu yake bado hapatikani. Nahisi hanayo karibu au ameizima," alisema Farah. Marcellus alikuwa akiendesha kwa kasi, kila akiendesha anaona kama hafiki. Walikuwa na wasiwasi, ni miezi miwili hawajamuona.
Walikuwa na wasiwasi jinsi atakavyokuwa. Je, atakuwa na afya njema au atakuwa na hali gani? Walipofika wakashuka na Marcellus na Farah wakaanza kutembea. Punde Marcellus alisimama na kuacha kutembea. Kuna tatizo, alisema Farah. Nenda kamfuate na wasubiri, alisema Marcellus. Alikuwa na hofu na aliogopa huenda akimuona Katrina atamfanya muogope, kwa kuwa hawana ukaribu sana na pia hawakuwa na mazoea ya karibu. Farah ni sahihi kwenda, yeye ni rafiki yake na pia ni msichana mwenzie. Farah alimuelewa Marcellus na kuingia ndani. Katrina akiwa amekaa alimuona Farah akiingia mlangoni. Alimuita na Farah akamkimbilia. Alimkumbatia rafiki yake wakicheka kwa furaha. Walikuwa ni kama hawaoni kitu kingine zaidi yao wenyewe, yani kama vile hakukuwa na mtu zaidi yao. Katrina, ulikuwa wapi? Siku ile nilitoka sikukuona na pia nikakutafuta sana lakini sikupata taarifa zako, alisema baada ya kujitoka Katrina. Alikuwa na furaha mpaka machozi akataka kumtoka. Alitazama juu kuzuia machozi hayo. Leo ni siku ya furaha kumuona Katrina, hatakiwi kulia. Farah, siku ile mwizi aliniibia pale nje. Nilimkimbiza na sikumpata. Na wakati narudi nikakutana na polisi. Waliponiuliza kitambulisho changu na visa nikawa sina. Hivyo tangu siku hiyo walinishika wakinipeleleza mpaka jana ndio wameweza kudhibitisha kuwa sina hatia, alisema Katrina. Ni kama vile alishajiandaa na hayo maswali. Hakutaka mtu yoyote ajue kilichokuwepo Handley. Muhimu sasa yupo nyumbani, yupo nyumbani Abe. Farah alimkagua rafiki yake kama hajaumizwa, lakini alikuwa yupo vizuri na pia kuonyesha kama mtu aliyeteswa, na pia alivaa vizuri. Alimkumbatia tena. Muhimu sasa umerudi nyumbani, alisema Farah. Farah alimshika mkono na kuanza kuondoka naye. Katrina ni rafiki yake. Aligundua mabadiliko ya mwili wake. Alikuwa na ngozi laini kuliko ya awali. Ni kama mtu aliyekuwa na maisha mazuri sana, lakini hakutaka kumuuliza zaidi. Alijua kuwa ipo siku akitaka mwenyewe atamuelezea ukweli. Muhimu ni kuwa amerudi nyumbani. Katrina, mwenye nyumba wako aliuliza kama utaendelea kukaa. Nimeshakulipia kodi ya miezi 3, hivyo usijali kuhusu kodi, ila itabidi usafishe maana patakuwa pachafu sana, alisema Farah. Asante besti, alijibu Katrina. Ijapokuwa Farah amempita miaka 2, lakini Katrina alijua kuwa hata wakiingia miaka 50 au hata zaidi wataendelea kuwa pamoja na wataenda shopping na kutembea sehemu mbalimbali pamoja. Haya leo ni matunda ya urafiki wao uliodumu kwa miaka 10. Na pia kuhusu familia ya Anderson, niliwaambia umepelekwa kwenye special mission, hivyo hautakuwa na muda wa kuwapigia simu. Kwa hiyo ukionana nao elewa kuwa wanajua hivyo, alisema Farah. Farah, yani unanijulia sana, alisema Katrina. Farah alifanya jambo la busara, maana kama angewaambia amepotea, Miss Green na watoto wake Sophie na Samuel wasingeamini na wangetengeneza uvumi kuwa ametoroka makusudi. Yani wangemzushia mambo mengi ili tu kumfanya asikaribie tena familia yao. Walipofika nje, Katrina alimwona Marcellus akiwa na maua ameyashika. Katrina alitabasamu akimwangalia. Karibu tena Katrina, alisema, na Katrina akayapokea. Marcellus alitamani hata siku ile na yeye angepanda ndege kwa siri na kuwafuata. Huenda Katrina singepotea, ila leo amerudi, alitamani kumshika. Katrina alielewa mbali na Farah, mtu mwingine anayemjali ni Marcellus. Alimfuata na kumkumbatia. Sitakupoteza tena Katrina, alisema Marcellus. Wakaingia ndani ya gari na kumfikisha nyumbani. Hawakutaka kumsumbua. Farah na Marcellus waliondoka wakimwacha apumzike. Katrina aliingia nyumbani kwake ambako anaishi peke yake. Kulikuwa kweli kuchafu. Alisafiri kwa muda mrefu sana. Kila sehemu ilikuwa chafu. Akabadili shuka iliyokuwa muda mrefu na kuiweka nyingine. Alikosha baadhi ya vyombo na kisha akaoga. Hakuwa na njaa bali alikuwa na uchovu. Alijilaza kitandani akijisomea kitabu na mwisho akapitiwa usingizi akalala. Nyumba yake ni ndogo kuliko ya Aaron na hata ifanani. Chumba chake na kila kitu ni kidogo, lakini hapa anapapenda zaidi na ana amani napo. Aliamka siku ya pili mchana. Alilala sana ili kuondoa uchovu, ili kuanza safari ya maisha. Alikoga na kupika, akala akiwa amekaa ndani kwake. Akawaza ampigie mjomba wake, lakini akakumbuka kuwa simu aliacha kwa Aaron. Akiwa pale amekaa, mlango uligongwa. Alienda kufungua, alikuwa Marcellus. Nimekusumbua, alisema. Hapana, karibu, Alimkaribisha na Marcellus akaingia na kukaa kwenye kochi. Alipokaa tu alitoa simu na line na kumpatia. Nimekuandalia line hii na ni kama ile ya zamani na ina namba zako zote na hii simu utaitumia. Farah kaniambia kuwa huna simu. Marcellus, asante, ila line inatosha, simu baki nayo, alisema Katrina. Nimekununulia, alisema Marcellus. Na Katrina hakutaka kukataa tena, atamkasirisha na tayari ni mtu mwema kwake. Sawa, asante, alisema. Naomba leo tutoke tukupata chakula cha jioni wote, alisema Marcellus. Basi ngoja nimtaarifu Farah na Patton, alisema Katrina. Marcellus alimaanisha watoke wao wawili, lakini kwa kuwa ameshasema hakumkatalia. Kama yeye anataka hivyo basi hakuna shida. Akachukua simu yake na akiwa anatafuta namba ya Farah akamkumbuka mjomba wake, akampigia kwanza. Ni muda mrefu sana hawajaonana. Waliongea kwa muda mrefu na mwisho mjomba wake akamwalika chakula cha jioni. Kwa kuwa ni mkubwa kwake alishindwa kumkatalia. Sawa, nitakuwepo hapo jioni, alisema na kukata simu akimtazama Marcellus. Hakuna shida, tutaenda kesho, alisema Marcellus. Asante kwa kuwa muelewa, alisema Katrina, na Marcellus akamwaga. Itabidi niende, alisema. Sawa, hata na hivyo na mimi natoka, naenda kufuatilia kitambulisho na kadi yangu ya benki. Vyote vimepotea, nikusindikize ili na mimi nitoke, alisema Katrina. Basi naweza kukupeleka, aliuliza. Lakini sitaki kukusumbua, alijibu. Mimi nataka tu kukusaidia, alisema Marcellus, na Katrina akakubali. Alibadili nguo zake na kutoka naye. Wakaingia ndani ya gari ya Marcellus na kwenda kutafuta hivyo vitu. Kwa kuwa Marcellus ni kijana wa kitajiri na mwanasheria, ilikuwa rahisi kupatikana vitu hivyo. Alipomaliza kuvipata, muda ulikuwa umeenda sana. Katrina akamwaga Marcellus. Kwa leo asante, ila sasa ni kuache uende zako. Mimi naenda kwa mjomba. Naweza kukupa lifti? Alisema. Hapana, umenisaidia sana. Sitaki kukuchosha, mimi acha nichukue taksi, alisema na kuondoka. Alisimama barabarani na kusubiri taksi. Nusu saa ilipita lakini hakuna taksi iliyopita. Kila taksi ilikuwa na abiria, na mwisho Porsche nyeusi ilisimama mbele yake na Marcellus akashuka. Twende nikupeleke. Marcellus, hujaondoka bado? Alisema Katrina. Nawezaje kuondoka wakati wewe bado haujaondoka? Nilikwambia nikupeleke kwa sababu jioni hii usafiri ni shida. Sasa utaniruhusu nikupeleke? Alisema Marcellus. Sawa, asante, alijibu, na Marcellus akamfungulia mlango Katrina, akaingia ndani ya gari na kisha na yeye akaingia ndani ya gari yake, wakaondoka kuelekea kwa Mr. Anderson. Katrina alijua Marcellus ni kijana mzuri na ndio maana wanawake wengi wanataka kuwa naye, na sio kama na yeye hataki kuwa karibu naye au kuwa rafiki yake, lakini kikwazo ni Sophie. Marcellus alifurahi kuwa na Katrina maana tangu jana aliporudi amekuwa na tabia tofauti, anaongea naye na hamkwepi kama kipindi kile ambacho alikuwa anamkwepa na kumwogopa. Alihisi kama akienda naye taratibu mwisho Katrina atamuelewa. Katrina aliwaza kuwa wanaenda nyumbani na Sophie yupo. Vipi akiona Marcellus ndiye amempeleka? Lakini akaachana na hayo mawazo, akasubiri mpaka hapo atakapofika. Walifika na Marcellus akasimamisha gari. Nikushukuru tena, alisema Katrina. Usijali, ila usisahau kesho tutatoka. Sitasahau, alisema, na Marcellus akashuka ili kwenda kumfungulia mlango Katrina. Alipokuwa mbele ya gari yake ili kwenda kufungua mlango, alisikia anaitwa. Alikuwa ni Sophie. Sophie alishuka kwenye BMW sedan, gari yake ambayo alikuwa ameisimamisha kwa ghafla baada ya kumuona Marcellus nyumbani kwao. Alishuka na kumkimbilia. Leo alikuwa ametoka kwenda kununua simu toleo jipya, na alipofika dukani aliambiwa kuwa imeshanunuliwa. Akataka kumjua aliyenunua nani ili amlipe zaidi, na alipoambiwa aliyenunua ni Mr. Marcellus kutoka kwenye faili la kumbukumbu, alijiuliza imekuwaje Marcellus anunue simu ya kike, lakini akajiaminisha huenda amemnunulia yeye, maana birthday yake inakuja siku si nyingi. Alienda salon kutengeneza nywele, na alipokuwa anarudi alimuona Marcellus, akajua kuwa amefuatwa yeye. Marcellus, kesho naomba tutoke, alisema akijua kuwa huenda Marcellus yupo pale kwa ajili yake, na kama hajamkuta basi afidie kesho kwa kutoka naye. Samahani, lakini kesho natoka na Katrina, alisema. Sophie alishangaa kusikia hivyo.
Katrina ana miezi miwili hayupo. Imekuwaje amerudi wakati yeye alitamani afie huko huko? Na hata pia kwa miezi yote hiyo miwili Marcellus alikaa mbali naye. Kwa hiyo leo yupo pale kwa ajili ya Katrina na sio yeye. Chuki nzito ilimjaa, akakasirika. Muda mrefu hatujaonana, alisema Katrina baada ya kushuka kwenye gari ya Marcellus. Sophie akawa anamtazama. Katrina huyu ni mrembo zaidi alivyoondoka. Usikose sehemu ya 23. Kama nilivyokuambia, mambo ndio yanaanza. Mimi naitwa Naima Mohamed, mwandishi ni Anna Chanel. Unataka kujua kinachofuata? Endelea kutufuatilia Man Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Asante.